Wherever you are, you believe or you not, lazima mafuta ifanye nini? Nimesikia Mbadi, wakati alikuwa Mbadi alikuwa nje, alipiga kelele sana, mnakumbuka? Si tulikuwa naye na sufuria. William Samoei Ruto mwenyewe na mdomo yake, I want to remember Kenyan. Nataka nikumbushe wa Kenya wale wako hapa.
Remind Kenyans.
Remind Kenya. I want to remind Kenya. Nataka nikumbushe wa Kenya wale wako hapa. William Samoei Ruto alikuwa deputy wa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta uongozi wake ulikuwa na COVID-19. Mafuta haikuwa ifika 200. Kama ilifika beba mkono mbele ya kamera hapa. Haikufika. Mafuta ilifika 180. William Samoei Ruto akasimama kwa gari akauliza Uhuru Kenyatta akasema mafuta imepanda kwa sababu ya vita ya Russia na Ukraine. Ruto akauliza vita ya Russia na Ukraine inaingilia wapi na mafuta ya Kenya? Mbona Uganda mafuta ni cheap, Tanzania ni cheap na Kenya ni bei kali? Ethiopia ni cheap, Rwanda ni cheap, Congo ni cheap, Burundi ni cheap na nchi zingine zenye siwezi taja, DRC Congo. Ruto alitaja hizo nchi zote, ana akatoa price ya mafuta. Saa hii Ruto ako kwa uongozi na yeye ndio president, na akasema ya kwamba William Samoei Uhuru Muigai Kenyatta na mzee wa kitandawili hawana mpango, hawana haja na maisha ya Mkenya, hawana ajenda. Kazi yao ni kujitafutia nini? Uongozi. Ni nini hiyo William Samoei Ruto imefanyika ukiwa kwa power? Mafuta ikafika 214, diesel ilikuwa 242. Nini imehappen? Nini imehappen? Wakati wa Uhuru Kenyatta mafuta hata haikufika 200. Nataka niambie Ruto, wewe ukiseti maneno unakimbia. Raundi hii mwenye alituliza maneno na ulitokea kwa mdomo yako ukasema watu wa sufuria umewapeleka Bondo. Ulipeleka Raila Odinga Bondo, but spirit ya Raila Odinga iko Jacaranda. Mimi ni spirit ya Raila Odinga, niko hapa. Na mimi nataka ningeambia Ruto, wewe Ruto, wewe, let me come down. I want to serve, I want to face William Samoei Ruto. I'm serious. Niko serious. Mimi sicheki. Kwa sababu hii kitu imeaffect watu wengi. Wale wanatumia magari. Watu wengi hawajaenda kazi kwa sababu ya Ruto. Nataka niambie Ruto. Nataka niambie Ruto na Murkomen na yule anaitwa Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi. Mimi tangu nizaliwe sijaiona mwanaume mjinga kama Opiyo Wandayi. Haki ya Mungu, I swear before God. Opiyo Wandayi ndio tulikuwa nao kwa maandamano. Hao ndio walikuwa wanatuma pesa Jacaranda tukipanga maandamano. Ukweli semwe. Sasa hivi wamepata CS, simu zetu hawashiki na hatuna haja. Nyinyi wakati mliolewa na Ruto go. Na hatutaki mahari. Endeni salama. But Mr. Speaker, point yangu ni hawa Wakenya wale wako hapa wanaumia. Na mimi ndio nilisema liwe liwalo, mtu akufe. Hata Ruto aende awekelee mama yangu kisu, amwambie Na kuchinja, ambia mtoto wako aseme tutam, sisemi. Ambia chinja wewe. Sisemi. Mimi siwezi sema. Afadhali mama aende, mtoto wangu akuwe huru. Mama aende, msichana wangu akuwe huru. Mama aende, familia jumla ikuwe wapi? I cannot support it nonsense. Mr. Speaker, radical, stupid. Mr. Speaker, nchi iko mahali pabaya. I'm telling you the truth. Na ukweli ya mambo iko, hao wananchi wale wamesimama hapa zaidi ya vichwa 3,000 na upuzi. Kati ya 3,000 na upuzi, 500 ndio wameweka chakula kwa meza, 2,500 hawajaweka. Na ukiona kwa serikali ya Ruto mtu amefunga tai ni mwendawazimu. Mr. Speaker, nikisimalizia nataka niseme hivi. Nimeona Mbadi amesema ya kwamba ati hata mkiandamana mafuta haiwezi fanya nini? Sa ameposti mwenyewe, ameposti. Na pia Mbadi ametusi familia ya Raila Odinga. Mimi kama Nuru Okanga, familia ya Raila Odinga ndio imenifanya niko mahali niko. Naweza enda kwa mkutano yoyote na niingie kwa sababu ya jina ya nani? So mimi nataka niambie Opiyo Wandayi, na nataka nikutusi na usinishike juu mnakumbuka nyinyi wa Kenya, mimi naongeanga zile vitu Ruto alikuwa anafanya nini? Ruto alisema ya kwamba wakati wa Uhuru Kenyatta, CS kulingana na katiba ya Kenya ana uwezo wa kufanya nini? Kupiga. Opiyo Wandayi nani? Si ni CS? Mbadi ni nani? Na pia sina nani? Joho ni nani? Wanapiga nini? Kwani katiba ya Uhuru Kenyatta na ya Ruto imebadilika? Si ni the same? Nataka niambie nyinyi ma CS wale mnalamba Ruto kwa matako, mimi ndio Sifuna. Nataka niambie, sijataja mtu jina, nimesema nataka niambie ma CS wale Ruto akiinama akimaliza kukunia wanampanguzia na ulimi. Mheshimu wa Kenya wenye unaweza kunia mafi na iweze rudi huko. Tuko vibaya Mr. Speaker, tuko vibaya na tuko vibaya na tuko vibaya na tuko vibaya, na Kenya iko ICU na Ruto mwenyewe amekimbia ako sijui kainchi kengine kanaitwa Spajei. Lakini mimi nilisema hata majaji mnanishikanga mnanipiga faini mingi, siku moja mnishike, mtafute ringi mzuri kama ile ya Mbavu na Majembe.
Hey, no, ameongea kwanza almost 25 minutes, 24.
Alafu mimi sitaki kutrain sana, mimi na train tu siku 2, Ruto atrain miezi 3, alafu mlete Ruto kwa ring.
Nimekatakata hivi. Anaelekea half an hour.
Walai, haki ya Mungu naua Ruto. Haki I swear. Harambee! Finally, Mr. Speaker, nataka nilete hii jambo na jambo la maana sana.